Tumekuja kupokea cheti chetu cha kudhibiti mfumo wa vyakula kutoka Shirika la Viwango Tanzania, na tumeanza mchakato huu kuanzia mwaka 2022 Januari mpaka kufikia mwaka huu 2023 mwezi wa tatu tumefanikiwa kupata cheti hichi cha udhibiti wa mfumo wa chakula. Tunashukuru Shirika la Viwango Tanzania kwa kuweza kutusaidia na kutuongoza namna gani ambavyo tunaweza tukadhibiti mfumo wetu wa utoaji wa chakula. Ningependa kusema kwamba mfumo huu sio takwa la kisheria, lakini kwa sababu sisi tunajali zaidi huduma tunayoitoa, ndio maana tunahakikisha kwamba tunajaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kudhibiti mifumo yetu ya chakula. Kwa cha kwanza, mfumo huu unatuhakikishia kwamba vitu vyote ambavyo tunanunua kutoka kwa wazalishaji mbalimbali, ambako mara nyingi ni watu ambao ni wazalishaji wa ndani. Kwa hiyo tunaviangalia hivi vitu, je, vipo katika ubora, viwango ambavyo tumejiwekea viko salama. So TBS wanatupa njia nzuri zaidi za kuboresha kukagua hizi bidhaa, lakini pia tukishazipata hizi bidhaa ni namna gani tunaweza tukazitunza kabla hatujafanya uzalishaji. Kwa hiyo katika sehemu zetu za utunzaji tuna ma cold room makubwa, kuna cold rooms ndogo. Kwa hiyo kuna mifumo mbalimbali, documents mbalimbali ambazo tunahitaji kuwa nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna maintain mifumo, na Shirika la Viwango linatusaidia katika sekta hiyo. Lakini sehemu ya tatu ni sehemu kubwa ya uzalishaji, ambapo hapa ni utengenezaji wa chakula. Kwa hiyo maandalizi, vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kuhakikisha chakula kinakuwa katika ubora, kuzuia tunasema contamination, ili tusipate madhara yoyote ya kiafya. Lakini na sehemu ya mwisho ambapo mfumo huu unatusaidia ni pale ambapo tunaenda kusave kile chakula chetu kwa wale wateja. Kwa hiyo ukiangalia mfumo huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho unahakikisha kwamba kile unachokitoa kwa mteja ni chakula bora na salama. Faida ziko nyingi, lakini cha mwisho naweza nikasema mfumo huu pia unatusaidia kuhakikisha tunaondoa athari zozote zile ambazo zinaweza zikasababisha chakula tunachokitoa kikaa kina changamoto. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, tunafurahi kufanya kazi na Shirika la Viwango Tanzania, na niseme kwamba shirika limetusaidia sana, wanajua wanachokifanya, na natoa wito kwa hoteli nyingine pia waige mfano wetu sisi Hyatt Regency, kwa kuwa hoteli ya kwanza Tanzania bara kuwa na cheti hichi cha kudhibiti mfumo wa chakula.